Kazi ambayo iko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba makarani, wasimamizi wa maudhui pamoja na watehama ambao wamepata mafunzo na kumaliza jana na wengine juzi, kesho wataanza kutawanywa kwenye maeneo yao ya kuhesabia. Watakapokuja kule lazima wawe na wenyeji. Wale ni vijana wetu, karibu kila mtaa, wengine karibu wote wametoka katika mitaa yetu, lakini jiografia ya mitaa yetu tunaijua sisi viongozi kuliko hao vijana ambao wanakuja kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo tunawaomba sana, wapokeeni vijana hao, waelekezeni, wapelekeni mahali ambapo wao ni wageni, mahali ambapo wao hawajui kwamba kuna makazi, mahali ambapo inawezekana kuna watu wanalala lakini si makazi rasmi, ili tuhakikishe kwamba kila Mtanzania na kwa kweli lazima tuwaambie wananchi wetu kwamba taarifa hizi ambazo watakwenda kuzitoa ni siri kati ya anayehojiwa na yule ambaye anamhoji, kati ya karani na mwananchi. Kwa hiyo hana sababu ya kukataa kutoa taarifa. Hizi taarifa ni muhimu sana kwa mustakabali na ustawi wa nchi yetu. Kwa hiyo wasifiche chochote, lakini waelewe kabisa kwamba taarifa hizo zitabaki kuwa siri. Kwa hiyo sisi ndio wa kwenda kuwaeleza wale wananchi kwamba jamani, hii sensa ni kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo vijana hawa, makarani hawa, wapeni ushirikiano. Maswali yote watakayouliza manufaa yake yapo kiuchumi, kijamii. Kwa hiyo wale vijana wanapokwenda kufanya kazi ile, wanategemea ninyi muwaongoze.